Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah jalla fi ula. Baada ya kutanguliza jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu na kumsifu kwa sifa zake za ukamilifu na kumuomba msaada na msamaha na uongofu na kumuomba tukinge kutokana na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu viovu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule aliachwa na Mwenyezi Mungu katika upotevu wake baada ya kumjia haki na uongofu akakengeuka kacha mwenye kufuata, hatapata mwingine wa kumuongoza. Na shahidilia na nikikiri kwa moyo kuwa hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Na nashahidilia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ama inwanu khutuba ambaye nimekusudia kwa siku ya leo, tutazungumzia kipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala fadlu Sha'ban wal istidadu li Ramadan, fadla za huyu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, mwezi wa Sha'ban na maandalizi ya Ramadhan. Tunasema fal ayamu tajri wa tamur wal ashhuru tajri waraaha wa ha qad madha rajabun fama anta fa'ilun fi Sha'ban in kunta turidu Ramadan. Ndugu zangu Waislamu, siku zinakwenda haraka haraka mno. Siku 30 aidha 29 mwezi umekamilika. Na gisi siku zinakwenda mbio mbio, na ndo gisi na miezi pia inafuata nyuma. Wal ashhuru tajri waraaha, gisi siku zinakwenda mbio mbio ndugu zangu Waislamu, na ndo gisi na miezi na yayo pia inakwenda mbio mbio. Wa ha qad madha rajabun. Mfano kidogo ni hapa tu juzi tulikuwa ndani ya Rajab, lakini leo hii Rajabu imeondoka. Na Rajab ni katika ile miezi minne mitukufu ndugu zangu Waislamu. Fama anta fa'ilun fi Sha'ban, suali na kuulizeni na nikijiuliza mwenyewe, tumeandaa yapi ya kuyafanya ndani ya Sha'ban?
In kunta turidu Ramadhan, ikiwa kweli tuna hamu na shauku ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni yapi tumeandaa ya kuyafanya ndani ya huu mwezi wa Shaaban, ikiwa kweli sisi tuna hamu na tuna shauku na tunautizamia mwezi wa Ramadhan? Ndugu zangu Waislamu, wema waliotangulia, huyu mwezi wa Shaabani ulikuwa ni mwezi wa maandalizi, ulikuwa ni mwezi wa maandalizi ya kujiandalia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi na wewe tujiulize, ni yapi mpaka sasa tunayafanya kwa minajili ya kujiandalia mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ndugu zangu Waislamu, nitakuombeni kwa heshima na taadhima, tairuni alquluba wal asma, tengeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu kwa huyu muda mchache ambao tuko nao, tuweze kunasihiana na vile vile tuweze kuelimishana. Huenda sisi wote kwa pamoja tukatoka hapa na kauli sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Ayuha alahibba, suali tunaulizana tukiwa ndani ya huu mwezi wa Shaaban, yapi tumeyaandaa kuyafanya kwa minajili ya kujiandalia mwezi wa Ramadhani? Hawajakosea wanazoni wetu waliposema fala aqil huwa alladhi ya'rifu sharafa zaman, mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anajua sharafu, anajua umuhimu wa masiku ambayo ameyapitia ndani yake. Bila shaka huyu ndiyo mtu mwenye akili timamu. Mtu mwenye akili, hizi siku ambazo tumwemo ndugu zanguni Waislamu, hizi siku za Shaaban sio siku za kumpita bure bure, ni siku za kuchukua maandalizi, maandalizi kuanzia kiakili, kujiandaa kisaikolojia kwa minajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe tujiulize, ni yapi tumekwisha yafanya? Ni yapi tumejiandaa kuyafanya ndani ya huu mwezi wa Shaaban? Ikiwa kweli sisi ni wa kweli, tuna hamu, tuna shauku ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, anasema al-Imam Hasan al-Basri, an-nafsi katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo. Ni lazima ndugu yangu Muislamu, ibada uzichukulie kidogo kidogo, haba haba. Haiwezekani uchukue ibada kwa pamoja ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali inakubidi ndugu yangu Muislamu, hivi ndani ya Shaaban ndo uanze kujizoesha ibada ili ufikie ndani ya Ramadhani tayari umekwisha zoea ibada. Kwa kuwa hizi nafsi zetu, nafsi ni kama mtoto mdogo, nafsi inahitaji mazoea, nafsi inahitaji mazoezi. Anza kuzoeza nafsi yako hivi mapema ndani ya Shaaban, ifikie Ramadhani wewe tayari umekwisha kuwa tayari kuweza kuzifanya ibada. Haiwezekani ndugu yangu Muislamu, ule mchana wa mwanzo wa Ramadhani wewe ndo uanze kufunga, wewe ndo uanze kusoma Qur'ani, wewe ndo uanze khamsu salawati, utashindwa. Nafsi haitaweza kubeba hizi ibada zote kwa mpigo, bali inatubidi hivi mapema ndo tuanze maandalizi. Ndugu yangu Muislamu, anza maandalizi hivi sasa mapema kufanya ibada tofauti ili ufikie ndani ya Ramadhani umekwisha zoea. Haya tunayaonaga ikiingia Ramadhani. Ikiingia Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, kumi la kwanza la Ramadhani utakuta misikiti mashallah imenawiri, inapendeza, watu wamejaa. Hata ukienda sehemu za kutawadhia foleni hawezi, itakubidi usubiri. Lakini yule ambaye kwamba tulikuwa tukimuona kumi la kwanza yuko swafu ya kwanza, Tunakuwa tunamuona kumi la pili yuko swafu ya mwisho, tukimtafuta kumi la tatu hayupo, amekwisha choka. Kwa sababu gani? Huyu amezichukua ibada kwa pamoja, kwa mpigo, hakungoja kuzoesha ibada, kuzizoa ibada ndani ya mwezi wa Shaaban. Kumbe tuzizoee kwanza ibada hivi ndani ya, na ndio malengo makubwa ya kuwepo huu mwezi wa Shaaban, ili tuzizoee ibada ndani ya huu mwezi, ifikie ndani ya Ramadhani tumeshakuwa tayari kuweza kuzifanya ibada. Ndugu zangu Waislamu, ayuha alahibba, yapi ya kufanywa ndani ya mwezi wa Shaaban? Ndugu zangu Waislamu, tunacho kiigizo chema kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni lazima tukithirishe ibada ya swaumu ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Anasema mama yetu Aisha radhiyallahu anha wa ardah, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahr illa Ramadan wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban. Anasema mama yetu Aisha, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga mwezi mzima isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani, na sijawahi kuona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi ambao kwamba anafunga ndani yake siku nyingi kama mwezi wa Shaaban. Naam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Shaabani anafunga siku nyingi. Alikuwa akizifunga vipi? Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hizi siku 15 za mwanzo alikuwa akizifunga kwa mfululizo bila kupumzika. Kisha wiki mbili za mwisho za Shaaban anakuwa anafunga Ijumatatu na Alhamisi. Ijumatatu na Alhamisi wiki ya kwanza, Ijumatatu na Alhamisi wiki ya mwisho, zinakuwa ni siku 4, siku 4 kuweka siku 15 zinakuwa siku 19. Alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo. Ndio ikapokelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi ndani ya Shaaban. Kisha anasema tena mama yetu Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu Shaabana kulla, kana yasumu Shaabana illa qalilan. Alikuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga Shaabani nzima, alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa siku chache. Hapa ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaona mgongano kati ya hizi hadithi mbili, lakini hakuna mgongano katika hizi hadithi za Bwana Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mama yetu Aisha hadithi ya kwanza atuambia kuwa hajawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hadithi nyingine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga Shaabani nzima. Anatuambia Ibn al-Mubarak rahimahullah, jaizun fi kalami al-Arab, inajuzu katika maneno ya Waarabu ukifunga siku nyingi za mwezi, Waarabu wao wanakuambia swama shahru kulla, amefunga mwezi mzima. Ukifunga siku nyingi za mwezi, Waarabu wanakuambia sumta shahru kulla, umefunga mwezi mzima. Bimaana mama yetu Aisha kutuambia kuwa Mtume alikuwa akifunga Shaabani nzima, bimaana alikuwa akifunga siku nyingi ndani ya Shaabani. Na wanatuambia ulama ul-usul, kharaja makhraja al-ghalib ay ghalaba ayyam hadha shahr. Mama yetu Aisha kutuambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Shaabani nzima, makusudio yake bimaana alikuwa akifunga siku nyingi ndani ya Shaabani. Ahibatu fillah, tunacho kiigizo chema kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya Muhammad, waambie kwa ukisema, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi. Hakika mkinifuata mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni dhambi zenu. Ayuha al-ahibba, tutaulizana kwa pamoja, Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi ndani ya Shaabani? Kwa nini? Aliulizwa hili swali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa hili swali na sahaba wake, na huyo sahaba alikuwa ni Usama bin Zaid. Anasema, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur kama tasumu fi Sha'ban. Usama bin Zaid siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sijawahi kuona mwezi ambao kwamba unafunga siku nyingi kama Shaabani. Kwa nini ya Rasulullah? Sijawahi kuona mwezi ambao kwamba unafunga ndani yake siku nyingi. Kwa nini ya Rasulullah? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam dhakara sababaini al-azimain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja sababu mbili za msingi. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabun wa Ramadan. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nafunga siku nyingi ndani ya Shaabani kwa kuwa Shaabani ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameghafilika ndani yake, na ni mwezi ambao uko kati ya Rajabu na Ramadhani. Naam, ukiingia mwezi wa Rajabu, kwa kuwa Rajabu ni katika ile miezi minne mitukufu, watu wanaushughulikia sana na kujihimiza nao sana, wanausahau mwezi wa Shaabani. Na mwezi wa Rajabu ukiondoka, basi Waislamu wanakimbilia maandalizi ya Ramadhani, wanafikia hadi kusahau mwezi wa Shaabani. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana ndani ya huu mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo wanazuoni wetu wakatuambia kutokana na haya maneno, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuabudiwa nyakati ambazo kwamba watu wameghafilika. Wakati ambazo kwamba watu wameghafilika, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anapenda aabudiwe. Naam, ndugu yangu Muislamu, wakati watu wameghafilika, wewe chukua, wewe jihimize, fanya ibada, fanya kadiri ya uwezo wako. Hakika hilo ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia mno, ndugu yangu Muislamu. Kama gisi alivyoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unafunga siku nyingi ndani ya Shaabani? Akasema nafunga siku nyingi ndani ya Shaabani kwa kuwa ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameghafilika ndani yake. Ibada ambayo kwamba inafanywa wakati watu wameghafilika ni ibada yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, ibada inayofanywa thuluthi ya usiku wa mwisho, thuluthi ya usiku wa mwisho, wakati ambao watu wengi wanakuwa wamelala, afadhali hata hao, bali wengine ndio muda wao mzuri wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaamka unafanya ibada, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ibada yako hiyo inakuwa ni yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu layli al-akhir. Anateremka Allah subhanahu wa ta'ala hadi kwenye mbingu ya dunia pindi panapobaki thuluthi ya usiku ya mwisho, thuluthi ya usiku wa mwisho. Ikifikia thuluthi ya usiku wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anashuka hadi kwenye mbingu ya dunia kinadi, nani mwenye matatizo amke aniombe dua nimuondolee matatizo yake. Ibada ambayo kwamba inafanywa ndani ya huo muda inakuwa ni ibada yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Nuzulan yaliqu bijalali, na kuteremka huko ni kuteremka ambako kunafanana na yeye peke Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai ndugu Muislamu, unaposikia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anashuka ama anateremka, uweke akilini anateremka vipi, imekuwaje? Haifai ndugu yangu Muislamu. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Unaposikia Allah ameteremka, basi jua kuwa ameteremka kwa picha ama kwa namna aijua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ameteremka vipi, Allahu aalam, sisi hatujui. Wajibu wetu ni kuamini maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa ikifikia thuluthi ya usiku wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka hadi kwenye mbingu ya dunia.
Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu hafanani na yoyote, wala Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Na ingine sehemu muhimu na ungine wakati muhimu wa kufanya ibada, ndugu yangu Muislamu, watu wameghafilika, ni wakati wa duha. Ule wakati wa salatu duha, ule ni wakati muhimu sana wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wakati watu wameghafilika kweli kweli. Ni wakati biashara inakuwa imenoga, uza nunua inakuwa ni nyingi, watu wamezamilia katika biashara. Sasa wewe ukitoa muda wako hata mchache ukaswali wala uraka zako mbili ukamlilia Allah katika huo muda, Allah anakuwa iko tayari kuweza kupokea dua zako, ndugu yangu Muislamu. Kisha akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia sababu ya pili ambayo inampelekea yeye kufunga siku nyingi ndani ya Shaaban. Akasema turfa fihi al-a'mala ila rabbil alamin wa ana uhibbu an turfa amali wa ana saim. Ndani ya mwezi wa Shaaban amali za waja zinakusanywa, amali za waja zinakusanywa ndani ya mwezi wa Shaaban, zinapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na mimi napenda amali zangu zipelekwe mbele ya Allah hali ya kuwa nimefunga. Amali za waja za mwaka mzima zinakusanywa ndani ya mwezi wa Shaaban, zinapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kufunga siku nyingi ndani ya Shaaban ili amali zake zipelekwe mbele ya Allah hali ya kuwa amefanyaje? Amefunga. Na hakika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hayagongani, ndugu zangu Waislamu. Kuna kupelekwa amali za waja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku wanapopishana malaika salatul fajri na salatul asri. Kuna kukusanywa amali za waja zikapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wiki, Ijumatatu na Alhamisi. Kuna kukusanywa amali za waja zikapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwaka ndani ya Shaaban. Tunapozungumza haya, wafanyabiashara wanatuelewa zaidi. Mfanyabiashara wa ukweli kuna hisabu ambazo anazifanya kila siku, na kuna hisabu zingine anazifanya kila wiki, na kuna zingine hisabu anazifanya kila mwezi, na zingine anazifanya kila mwaka. Hapa wafanyabiashara wanatuelewa zaidi. Ahibatu fillah, ni yapi ya kufanya ndani ya huyu mwezi wa Shaaban? Ni yapi ya kufanya ndani ya huyu mwezi wa Shaaban? Kwanza ni kukithirisha ibada ya saumu. Ni ajabu ndugu yangu Muislamu, ndugu zangu Waislamu, hivi kuna baadhi ya Waislamu bado hawajaanza kufunga. Leo tumefikia tarehe 5 Shaaban, kuna wale ambao kwamba bado hawajaanza kufunga toka tarehe 1 hawajaanza. Ni aibu ndugu yangu Muislamu, mpaka sasa bado haujaanza maandalizi ya funga, na mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu, kisha wewe unadai ati unauandaa mwezi wa Ramadhani. Kuandaa mwezi wa Ramadhani sio kuweka mastoke makubwa makubwa kama wanavyofanya wengine. Hapana, kuandaa mwezi wa Ramadhani ni kujizoesha ibada tofauti, ili ukifikia ndani ya Ramadhani uwe umeshakuwa tayari, moyo wako uwe ushakuwa tayari kuweza kuzifanya ibada bila matatizo. Tukithirishe ibada ya funga ndani ya huu mwezi wa Shaabani. Ibada nyingine ambayo tunaweza tukaifanya ndani ya huu mwezi wa Shaabani kwa wingi, kuisoma Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba imeteremka ndani yake hii Qur'an. Tuanze kuisoma hii Qur'ani hivi ndani ya Shaaban ili ifikie Ramadhani tumeshazoea. Wema waliotangulia walikuwa wanauita huu mwezi wa Shaaban kuwa ni shahru Qur'an, ni mwezi wa kusoma Qur'an. Ilikuwa inafikia hadi baadhi ya salafu saleh wakifunga sehemu zao za biashara ndani ya huu mwezi wa Shaaban ili waisome Qur'ani, wapate utulivu wa kusoma Qur'ani. Anza kuisoma Qur'ani ndugu yangu Muislamu, ili ufikie ndani ya mwezi wa Ramadhani wewe nafsi yako imeshapokea, imeshakuwa tayari kuweza kuisoma Qur'an tukufu. Wa akhira laysa bi akhir, na mwisho na wala sio mwisho, kwani khairul kalama qalla wa dalla, mazungumzo mazuri ni yale machache Ambayo kwamba akili inaweza ikabeba. Hawakukosea waliosema fa inna ramadhana itrun wala yu'attaru thawbu hatta yughsal fahadha zamanul ghusl faghtasilu. Hawajakosea waliosema ya kuwa hakika Ramadhani ni mfano wa manukato, Ramadhani ni mfano wa mafuta uzuri. Wala yu'attaru thawbu hatta yughsal, na siku zote hauwezi ukapaka nguo yako mafuta uzuri hadi hiyo nguo uwe umeisafisha. Hauwezi ukathubutu kuipaka nguo yako mafuta uzuri hadi hiyo nguo uwe umeisafisha. Fahadha zamanul ghusli. Hizi siku ambazo tumwemo ndugu zangu Waislamu, hizi siku za Shaaban ni siku za kujisafisha. Ni siku za kujisafisha ili tuingie ndani ya Ramadhani tuko safi. Faghtasilu, jisafisheni. Chunguza ndugu yangu Muislamu, wapi unakosea, ukosoe mapema. Tizama wapi unapatia ili uzidishe, ufikie ndani ya Ramadhani uko safi. Ramadhani ni mfano wa mafuta uzuri, na siku zote nguo yako hauwezi ukaipaka mafuta uzuri hadi uisafishe. Huu ni muda wa kusafisha nyoyo zetu ili tufikie Ramadhani nyoyo zetu ziko safi. Tizama nani una ugomvi naye, tizama nani una ugomvi naye, uondoe ugomvi ambao uko kati yako wewe na mwenzako. Tizama ni ibada gani ambayo bado haujaipatia vizuri, uanze kuirekebisha ili ikifikia Ramadhani uwe hiyo ibada umeiweka sawa. Ndio muda wenyewe huyu. Faghtasilu, jisafisheni ndugu zangu Waislamu. Ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana, ewe nafsi tubia, hakika kifo kiko karibu. Ewe nafsi iftah safhan jadidan ma'a Allah, iftah safhan jadidan ma'a Allah. Ewe nafsi fungua ukurasa mpya na Allah, anza mawasiliano mapya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mangapi unamkosea Mwenyezi Mungu siku na mchana? Huu ni muda wa kukaa chini ukatafakari, ndugu yangu Muislamu, wapi unaelekea? Ramadhani ndio hiyo yaja. Ramadhani ni mfano wa mafuta uzuri, na siku zote nguo yako hauwezi ukaipaka mafuta uzuri hadi uwe umeisafisha. Kwa hivyo jisafisheni ili tuingie ndani ya Ramadhani hali ya kuwa tuko safi. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wal jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in wa ana ma'ahum bikaramika wa izzatika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan al-mubarak ijma'na ghadan fil firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma la tad'u lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaiji ad-dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin wa u'tihim bit-tawfiq wat-tamkin wal-'izza ya dhal jalali wal-ikram. Allahumma nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-'ula an tunqina al-masjid al-aqsa min rijsi al-yahudi al-mu'tadin ya dhal jalali wal-ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi salat.